Nini? Kwa hivyo siko negaze babi vyake abuwa jeri. Kwambire tu. Bwana asifiwe. Akipenda apende, ajue anapenda nini. Mara nyingi kinachoharibu ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Uongo utalaumu kwamba hosi nini, lakini weke kama mwenye maana kala wegomba wekala wazi. Angelijua anaoa unajiandaa hapa. Si ndio? Ametayarisha tayari mawazo yake, ameyatengeneza kwamba mimi ninaoa mtu na niwe na accommodation ya mtoto ama watoto wawili kwa moyo wangu. Niitwe baba hata kama sijazaa. Niitwe baba au amejitayarisha. Haleluya! Hao wanaume wako mpaka leo. Zamani yalifanyika, maana wale wanahalwa nana na wanalihiwa uchi na wanapewa mazina gakuko nehewa mabonje na kadhalika ni mwana wa mabonje. Bwana Yesu asifiwe. Mbona tunoleka uweza? Ni nini inaendelea? Bwana asifiwe. Tunashika mataifa bwana. Mataifa wanasamehe na wanajua hiyo ilikuwa ni ajali. Ajali kaina kinga. Alipe Yesu. Haleluya. Si kama naeleweka wapendwa, faida ya Mungu aliposema analeta wokovu, kwanza alishughulikia msamaha. Akusamehe uwe na amani, uwe na ujasiri, utembee ukiwa unatanua kwamba nimesamehewa. Na usisi huku mkala unapenda halwa mimi unda halwa mko sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa napenda kusema hivi, utaolewa si mfano uko hai. Hata ukiwa una huamini nikuonyeshe kwa Facebook leo dada. Mrembo ajabu. Na kubwa na mwana wetu na kotoko sana. Bwana asifiwe. Hakuna lisilowezekana. Hakuna lisilowezekana. Bwana asifiwe. Mungu anasema ya kwamba, yani aliposema nitakuokoa, alisema nitakusamehe. Nitakusamehe. Na nayasamehe makosa yako yote. Sasa sijui kama ulifanya nini mimi, lakini nachojua ni kwamba makosa yako yote. Tembea ukijua kachikala kuna mizitu yeloga. Bwana asifiwe. Lakini chokoka paka mna kabisa niona ba fulani mwendera hatu. Mwingine simu saida lakini wewe na tabia yako endelea kumizimuni. Bwana asifiwe. Kuna watu wako hivyo, si wachawi, lakini akiona amesinywa na wewe anamganga wekale waganga. Mtayari akagaramika helike mbuzi akalala amekuko ili kusudi uwe ufe gatoke. Alipe Yesu. Sasa huyo mtu anaingia kanisani mpaka anamea kabisa kanjine wale ni wokovu wala gani wokovu kabisa. Kwani mkofu kwa wafa wa nami. Wokovu kabisa sikoi wakati ukisoma haya maandiko utaelewa. Bwana asifiwe. Watu wanakufa na wanasema wameokoka. Maana hakuna ulinzi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na lakini mtu umeingia kanisani, hayo yaliisha. Bwana Yesu asifiwe. Maana anakusamehe kwa ajili yake mwenyewe. Kwa ajili yake, si kwa ajili yako. Maana wakati anakuumba hakukushauri. Kwa hivyo hata wakati anakusamehe pia hata kushauri, anasamehe kwa ajili yake mwenyewe, kwa faida zake. Haleluya! Ili ukatawale na yeye. Hiyo ndio mpango wake. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna sehemu nyingine ya muhimu sana kwa mtu ambaye amesamehewa, kuna tabia ambayo lazima awe nayo. Bwana asifiwe. Wakati mtu umesamehewa, umeondolewa yale makosa, lazima kuna tabia fulani ambayo lazima ufanye nini? Uidhihirishe ya kwamba nimesamehewa na nimekubali kuishi kama mtu aliyesamehewa, lakini sasa kuna character ambayo lazima ufanye nini? You have to work out your salvation. Bwana asifiwe. Wakati umesamehewa, lazima utimize wokovu wako kwa kuogopa na kutetemeka. Sasa huku kuogopa na kutetemeka ni kwa njia hii. Wakati umeweza kusamehewa, huishi kama mtu ambaye bado ungaliko dhambini. Kwanza unakuwa na mtu wa kujuta, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Si kujuta kwamba hutaki kujisamehe, unajuta kwamba kama ningelijua basi mimi ningeishi maisha haya kitambo sana. Si wewe unasema mimi kalanimanya, ningeokoka mutite. Bwana asifiwe. Alafu kwa mbele unambazi.
Asifiwe. Hasa yule ni mtu anajuta. Hasa kama unajuta, lazima tutakuona, kwa sababu utaishi maisha ya kujiangalia. Bwana asifiwe. Kwa sababu unajua kwamba I messed up, lakini sasa ninajitengeneza. Bwana asifiwe. Mungu amenisamehe, lakini haimaanishi ndani vyo gashingo niishi maisha ga kitakatifu, si ndio? Kwa hivyo I have to work out my salvation. Lazima nionyeshe kwamba nimesamehewa na niko tayari kuishi kama mtu ambaye amefanya nini? Amesamehewa. Na jambo hili kuna andiko hapa ambalo nataka tuliangalie. Bwana asifiwe. Tusome kitabu kile cha Petro wa kwanza 4:3. Petro wa kwanza 4:3. Tasoma. Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali. Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa. Unajua katika Biblia huwa kuna, unajua mimi ni mwalimu, mara nyingi kuna wazungu wanasema kuna ile inaitwa context. Bwana asifiwe. Na kuna ile inaitwa concept. Context hapa imetuambia kwamba wakati wa maisha yetu uliopita umefanya nini? Umetosha kutenda mapenzi ya mataifa, na akatuelezea yale maeneo. Bwana asifiwe. Akatuambia kuenenda katika ufisadi, tamaa, ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini concept inaleta ile maana pana ambayo iko kiufunuo. Bwana asifiwe. Nafikiri mnanielewa. Sasa ukitaka uipate kiufunuo unaishia hapa. Kwa maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa. Unaishia hapo. Bwana asifiwe. Sasa utapata mengi zaidi yale ambayo yameandikwa pale. Nafikiri umenielewa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Maanake hata uzinzi pia haukutajwa hapa, lakini si huko. Si tulikuwa wazinzi huko, si ndio? Kwa hivyo ukienda katika ile context utaishia kwa haya kidogo yaliyoandikwa hapa, lakini ukienda kwa concept utapanua huko. Haleluya! Nafikiri nimeeleweka vizuri hapo. Kwa hivyo hapa tuseme kwamba ule muda uliopita ulitosha kwa kuyafanya mapenzi ya mataifa, ulitosha. Tuishi kama watu ambao tunajuta ya kwamba mimi sasa nilipoteza muda, nilipoteza muda. Bwana Yesu asifiwe. Basi kuna ndugu yangu mmoja alikuwa yeye ndo anajisifu sana kwamba ni kachogolo huko mtaani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile siku Mungu alisamehe. Lakini hiyo siku sasa akaacha basi msichana mzuri wa hapo kwa bongo hapo, msichana mrembo. Sasa nasikia fulani ameoa, fulani ameoa. Basi alipokuja hapo wewe nikasema, we, haya ndugu yetu, haya Mungu atusaidie tusihukumu. Bwana asifiwe. Alikwe Yesu. Maana takugoma kwenyewe ni kazi. Huyo. Sasa watu wanajaribu wanasema beka wenzano ni biha na kama langu. Bwana asifiwe. Alikwe Yesu. Lakini unaona kwamba yeye alikuwa anatembea na kuna watu ambao walikuwa wanajulikana kabisa kwamba hawa watakuwa wake wa ndugu yetu. Lakini akaenda akachukua mtu mpaka kilo moja hakutarajia kabisa. Alikuja mtu wa ajabu na mpaka leo shamtuzalia watoto mpaka watoto wangu wadogo sana. Yuko hapo mpaka leo. Kwa baba zetu wadogo. Alipo Yesu. Haleluya. Ule muda uliopita yeye alihesabu hiyo ilikuwa ni mambo yanaendelea, lakini sasa hivi imefika wakati nataka nioe sasa. Bwana asifiwe. Nataka nipate mke. Kwa hivyo yeye hakuangalia mambo mengine, akatafuta mke atakayekuja kuwa mama bora wa watoto wake, awe mama wa watoto bora. Bwana Yesu asifiwe.
Roho munwe yena tena mokofu iye takushika mokofu wenye. Kwani wokofu ni nini? Bwana asifiwe. Kutabu wangu nebo yupi hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu wataanza kumsuta kwa sababu huyu anaishi na majuto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, mtu ambaye amesamehewa anafika mahali anajuta, anasema sasa wakati uliobakia mimi nataka nimshie Mungu. Nataka nimshie Mungu na sitaki mambo mengine tena. Wakati ule uliokwisha kuhesabu kwamba ulitosha, wapendwa. Na uwe ulitosha. Bwana asifiwe. Yaani uliokuwa ukiyafanya zamani, ona unamuomba Mungu ubadilike, maana amekusamehe kwa ajili yake mwenyewe. Hilo nijue. Bwana asifiwe. Amekusamehe kwa ajili yake mwenyewe. Kwa hivyo hata haukuwa kwenye mahesabu akitoa msamaha. Alipe Yesu. Yeye alijitahidi, was personal. Hallelujah. Ilikuwa ni kitabu, Mungu alikuwa mbinafsi na akasema nakusamehe kwa ajili yangu. Alipe Yesu. Si kwa ajili yako, kwa ajili yangu mwenyewe. Lakini wewe hesabu ule uvumilivu wa Bwana kuwa ndio wokovu kwako. Alikuvumilia kusamehe. Bwana asifiwe. Sasa uhesabu uvumilivu, maandiko yanasema hivyo, tuhesabu ule uvumilivu wa Bwana kuwa ndio wokovu. Haleluya. Na kweli mimi nauhesabu kuwa ni wokovu, maana alinivumilia. Nilikwambia mahali nilipotoka mara zingine ukashangaa, nilikuwa nakuja vibaya. Unajua si wachoyo tuko na kazi. Wacha nikwambie, ile tuwatugawe pale. Hiyo hiyo tabia kama ulisikia tuwatugawe, sio hilo jina. Hilo jina wacha nikwambie, wale waanzilishi wa hiyo tabia hapo walikuwa ni wachoyo. Hata nchini ile sawe zangu, Bwana asifiwe. Na mlikawa kutoka hao wale na maranga kama panga mbaya sana, Bwana asifiwe. Na alikuwa ni eneo lake. Hiyo alikuwa mjali wa choni pale. Na hilo eneo tu limejaa wachoni wote sehemu ya kwa kugawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tulikuwa damu ndio hizo zina flow. Siku moja katika jira ndani wakati wa kuchoma mahindi. Tukawa tumeenda tumekula madafu huko, mimi nilikuwa na paraka minazi, mvua yanyesha. Unajua mnazi kama kunanyesha huwa unateleza sana. Mimi ndo wa kwanza napanda mnazi kaugagalo na ninaupanda na kula nazi na siziangushi. Na ukumbuke mvua kama yanyesha najua kabisa hutoki wewe. Iko hapa nyuma ya nyumba hapa na wewe uko hapa ndani mwapika simba mwala hapa na mimi narusha nazi hapa. Nimepanda nashuka nazo nimeshikilia huku na huku. Nishuke nje niweke nipande tena. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka nimalize sabifu. Sasa siku moja tulikuwa tumekula nazi huko, kuna siku ya madeteni tumemaliza. So tukawa tunakamwambia yule mzee akamshauri, akamwambia unajua nini sasa? Nasikia yule mama pale ametohoka yule mahindi. Hebu tukapate mahindi ya kuhesabu ya kwenda kuotea moto. Sija ingia hiyo shamba ilikuwa ndo naanza, tunataka twende kuanza sasa hivi. Sasa akaniambia mimi nitabaki na hizi nazi, ni hizi madafu, wewe ingia hapo shambani. So nikaanza kuinama, nikainama, nikainama mpaka katikati. Najua hapa katikati kabisa, maana hiyo shamba ilikuwa iko na njia upande huu na njia upande huu. Nikajua pale katikati hata mtu apite vipi hawezi niona. So nikaenda, alafu hapo katikati kulikuwa karibu hapo katikati kuna mipaipai mingi. Nilipoinama inama hivi tena bana rungarara sawa sawa, niwenda kula jembe nanga nikuteme nikute. Sasa ubaya yeye hakunisubiri nivunje kwanza. Hakuna mtu awewe ya kamba ni zingambe yaje. Lazima ndakahala. Sasa mgareni hapa Bwana asifiwe. Kamba mimi nilikuwa nafuta paipai, wewe ulikuwa na zamazama. Mimi ndio nilikuwa najua hapa kuna nguruwe watu hapa, sema mkubwa alikuwa mama mkubwa. Mimi hata sikuwa na kuja kuiba, nilikuwa nakufuta baba. Mbona unainama inama? Kumbe yeye alikuwa ameshaanza kuibiwa ibiwa, sasa akasema leo mimi siondoki hapa shambani na ngojea mpaka hawa nguruwe watu niwaone hao. Sasa kumbe mimi nangojea nguruwe watu, kumbe nguruwe mtu ni wewe. Kabla mimi hata sikuwa nimekuja kuiba mahindi. Yakawa kama tumeelewana yameisha. Akajitwika majembe yake, sasa ameshaona tayari huyu mwizi ni nani. Mimi kumbe hata sijaiba, nilikuwa naanza. Bwana asifiwe. Basi akajitwika majembe, sisi tukabaki nyuma, sisi wale hapo sasa. Unajua sasa ndio ile gift, tunasema ile sasa umesamehewa Bwana asifiwe. Sasa kuna ile wasiwasi kwamba utaenda fanyika nini huko nyumbani? Maana ni bibi ya mkubwa ya babangu mkubwa kabisa. Kaenda Wepesi madafu huwa tunaweka sisi, hatulimi mihogo, hatuna mihogo, lakini mfunguni muna manga mwingi, muna nazi, muna minazi mingi. Bwana asifiwe. Sasa alipofika hapo, tuko hapo tukawa tumeshika ile sasa, nimejishikashika bwana, sijui kama amenielewa kweli ama kunielewa. Alipofika pale kwenye compound yetu, na sauti mpaka watu sasa, umewashika leo. Sasa watu wanakuja sasa, umewashika leo basi. Sijaimba ndio nilikuwa naanza na hata siku nilitoka na hindi hata moja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa Mungu akatusamehe hizo hali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akatusamehe kwa ajili yake mwenyewe. Kuanzia leo shetani asikutese. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikusamehe makosa yako yote. Alafu alikusamehe kwa ajili yake mwenyewe. Na ujue ya kwamba ulikuwa umekufa kwa sababu ya makosa, lakini sasa kwa kule kukusamehe alikuhuisha kufanya hai tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo uadui kati yako na yeye umeondoka, ina maana uhusiano umerudi tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Enenda kwa amani, uwe na amani, muendee Mungu kwa ujasiri. Maandiko yanasema ya kwamba basi kwa kuwa hatuna kuhani mkuu namna hii asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, tukikaribia kile kiti cha neema. Kwa nini? Kwa ujasiri, ili tupate nini? Tupewe rehema na tupate neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Waebrania 4. Bwana asifiwe. Huo mstari wa huko mwisho mwisho inatuambia hivyo, tukikaribia kiti cha hukumu kwa ujasiri, cha rehema kwa ujasiri. Maana alipokusamehe alikuwa anataka akuondolee hiyo guilt, yani ile haki ya kushtaki iondoke. Kwa hivyo shetani akikukumbusha, asikukumbushe, anakuchelewesha Mungu kufanya mambo mapya ndani yako. Bwana asifiwe. Anakudileisha mambo mapya kufanyika ndani yako. Haleluya. Usiyakumbuke. Anasema anakusamehe na makosa yako hata yakumbuka, hata kumbuka tena. Mnaanza fresh. Unakuwa reset. Bwana asifiwe. Unarudishwa hali ile ya zamani kwamba wewe na yeye mko sawa sasa. Anaweza kutembelea wakati wowote, hata kuita uko wapi, maana tayari mko sawa. Bwana asifiwe. Haleluya. Takushika na suna manyakare, mkabe msawa na manyakare. Najua tangoja tu huyo hata amefika, sema mimi nilikuwa kuna wakati nilipokuwa nimechumbia msichana, alikuwa akifika pale mahali kazini amekuja kutembelea pale, hata kama niko wapi nitajua, nitaondoka mbio kama yeye kuna kitu kinaharibika huko. Nikifika ameketi pale. Bwana asifiwe. Kuna connection wewe na Mungu utakuwa unajua hatua zake. Bwana asifiwe. Wakati anakujilia utaelewa. Haleluya. Kuna siku moja nimeketi na ndugu yangu mmoja akasema, nasikia Mungu anataka kuniambia kitu, acha niende kanisani. Najua nikienda kuna kitu Mungu ataniambia. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Bwana Yesu asifiwe.